Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Sowa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unauona hapa huu ni mchele. Mchele una kazi kubwa sana na una siri kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Mchele unauona hapa ni dawa kubwa sana ya kuondoa harufu mbaya ukeni kwa mwanamke. Na umchele unaoona hapa una kazi kubwa sana ya kuondoa harufu mbaya katika sehemu za siri za mwanadamu. Na umchele unaoona hapa unaondosha maradhi ya yule mtu ambaye ni kikojozi. Na umchele mara nyingi unatumiwa na Wahindi pamoja na Wakorea kwa ajili ya kutengeneza dawa ya mvuto katika biashara. Na vile vile Wahindi pamoja na Wakorea wanautumia sana kufanyia tambiko, tambiko la kuvuta mali na utajiri, umchele. Na huu mchele una kazi kubwa sana ya kukupa utajiri, kukupa mvuto, ukakufanya ukaheshimika katika kila ufalme utakayepita katika kona hii ya dunia. Ni mchele tu. Mara nyingi wachawi wanapohitaji kumdhuru mtu huwa wanatumia kimvuli. Wanachukua kimvuli chako wewe mwanadamu. Kimvuli cha mwanadamu kinachukuliwa kwa staili ipi? Mara nyingi washirikina wanachukua baadhi ya vitu katika viungo vyako vya mwili, wanakwenda kutengeneza kimvuli. Na ndipo wewe unapotakiwa ili uweze kuvuta utajiri na mali na pesa kupitia mchele na uwe na mvuto, uheshimike katika kila kona ya dunia, basi unatakiwa na wewe utengeneze kimvuli chako. Unaweza vipi kutengeneza kimvuli chako alafu ukakitumia hicho kimvuli kikuvutie pesa na mali pamoja na heshima kila kona ya mtaa utakayopita hapa duniani? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Cha kwanza, chukua kiwembe. Ukishakuwa umechukua kiwembe, naomba ukate nywele zako za mbele katika kichwa. Baada hapo, kata na nywele zako za nyuma, chukua kidogo tu. Baada hapo, katika mkono wako na wakulia chukua kucha zote kata. Baada hapo, katika mguu wako wa kushoto na wakulia kata kucha zako zote chukua. Baada ya hapo, toa nywele zako katika sehemu ya sihiri kule Dar es Salaam namaanisha, kisha changanya. Ukishakuwa umechanganya zile vitu ulivyovitoa katika viungo vyako, chukua na mchele changanya. Baada ya hapo, tafuta chupa ya asali. Basi vile vitu vitie katika chupa ya asali pamoja na mchele wa mchanganyiko. Wakati unaweka unatiania, unasema: Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, maisha yangu yamekuwa ni yenye dhiki, maisha yangu mimi hayathaminiki kwa ndugu, kwa jamaa mpaka marafiki. Kila nakopita mimi ya Rabbi nazaraulika ya Rabbil Alamina, sina pesa ya Rabbi, nina shida nyingi mimi ya Rabbi zinanisumbua, lakini sijui nitaziondosha kwa mfumo gani. Ya Rabbil Alamina, mimi nafanya biashara ya Rabbi, lakini zile biashara hakuna hata mteja anayekuja ya Rabbi, lakini naona kwa wenzangu wateja wanapishana kama sisimizi ya Rabbil Alamina. Ya Rabbi, na kuomba unisaidie ya Rabbil Alamina. Kama mimi ya Rabbi nilishawahi kulogwa katika siku ya Jumatatu ya Rabbi, na jinsia ya kike au jinsia ya kiume ya Rabbil Alamina. Kama nililogewa choni, nililogewa baharini, nililogewa makaburini, nililogewa njia panda, nililogwa katika miti mikubwa na midogo, nimelogwa katika visima, nimelogwa katika mito, nimelogwa katika maji ya maziwa ya Rabbil Alamina. Na kuomba ya Rabbi, naondosha siku hii ya Jumatatu ya Rabbil Alamina vifungo vyote nilivyofungwa kupitia mchele ya Rabbi na kupitia kimvuli changu ya Rabbil Alamina. Nahitaji niwe na mvuto, niheshimike katika kila kona ya dunia, na ninafungua vifungo vyote ambavyo nimefungwa katika siku ya Jumatatu. Utaanza siku ya Jumatatu, utatiania kwa kunuia hivyo hivyo kuanzia siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa kusema hayo maneno kumlalamikia Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo utasema ya Rabbi, Ewe Mwenyezi Mungu, wewe unaishi na watu wazuri pamoja na watu wabaya ya Rabbil Alamina. Hata mimi fulani bini fulani ya Rabbi, mimi naishi na watu wazuri na watu wabaya katika kazini kwangu, katika biashara zangu, katika kila kona ya dunia ninayopita ya Rabbi, na mimi naishi na watu wazuri pamoja na wabaya. Basi kama ambavyo wewe ya Rabbi unaishi na watu wazuri pamoja na watu wabaya, basi na mimi nakuomba ya Rabbil Alamina unifungulie riziki zangu kwa watu wazuri na watu wabaya, wanipende kwa kheri na nivume, niheshimike, nionekane kwa matajiri ya Rabbil Alamina, matajiri wakubwa na wadogo, nionekane kwa maskini ya Rabbil Alamina, wembamba na wanene, wafupi na warefu, niheshimike ya Rabbil Alamina katika kila kona ya mtaa nitakayopita, niwe na mvuto wa pesa, niwe na pesa, niwe tajiri. Nitakapokutana na matajiri, basi tukipanga biashara, biashara ifanyike, tusifanye biashara ya maneno tu. Ahadi mimi sitaki kuahidiwa, natakiwa mimi nitimiziwe ahadi ya Rabbi. Nikifanya biashara zifanikiwe ya Rabbil Alamina. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ulisema ya Rabbi, kila anayekuomba wewe ya Rabbil Alamina, iwe kwa kheri au kwa shari, ya Rabbi unampatia. Nami ya Rabbi nimekuomba kwa kheri wala si kwa shari, basi nakuomba ya Rabbi unistiri kwa dua yangu ya Rabbi na kwa maombi yangu, na kuomba unisaidie ya Rabbil Alamina. Baada ya hapo, ukishakuwa umechanganya vile vitu ulivyovitoa katika viungo vyako vya mwili na unachanganya na ule mchele, unachanganya pamoja na asali, unakwenda njia panda. Pale njia panda pale unakuwa umechukua kifuniko, na maanisha kikopo, umechanganya asali, unafunga vizuri, unakwenda njia panda ambako wanapita watu wengi. Ukishafika pale njia panda, unatia nia, unasema ya Rabbi, nakizika hiki kimvuli changu njia panda hapa. Kila watu wanakopita, najua wanapita kila aina ya watu mbalimbali, basi na mimi nahitaji niwe na mvuto kwa watu mbalimbali, niheshimike ya Rabbil Alamina, nipate pesa, niwe tajiri. Najua njia panda hii wanapita matajiri wenye magari yao, wanapita maskini, wanapita kila aina ya watu wenye hali mbalimbali. Basi na mimi naomba niwe na riziki za watu hawa aina mbalimbali, nifungukiwe mipango yangu na niwe na mvuto. Basi ndivyo itakavyokuwa. Baada ya hapo, zika, kwa sababu huo ni mvuto ambao hautoweza kuharibika. Aliyekuambia asali hata siku moja inaharibika nani? Asali haiharibiki. Basi na wewe mvuto wako hautoweza kuharibika katika maisha yako yote. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukiwa nje ya nchi, naomba ubonyeze alama ya jumlisha kwa tiba pamoja na dua. Bonyeza alama jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, insha Allah.